Watumishi Housing Company wanakuletea makazi bora na ya kisasa Geza Ulole Residence Kigamboni jijini Dar es Salaam, kilomita 17 kutoka feri na kilomita 15 kutoka daraja jipya la Kigamboni. Mradi wa Geza Ulole Residence una nyumba za kisasa za maghorofa na nyumba zinazojitegemea zikiwa na vyumba viwili hadi vitatu vya kulala, huku zikiwa na vitu vyote vya muhimu ndani kama sebule kubwa, sehemu ya kulia chakula, jiko, store, chumba cha kujitegemea yani master bedroom. Nyumba zipo pembezoni mwa barabara na dakika 5 kutoka bahari ya Hindi. Bei ya nyumba ni kuanzia milioni 33 tu. Unasubiri nini mtumishi? Miliki nyumba yako leo kwa kulipa kidogo kidogo kwa mkopo nafuu wa muda mrefu hadi miaka 25. Kupata nyumba, chukua fomu katika ofisi za Watumishi Housing Company zilizopo jengo la Golden Jubilee Tower, ghorofa ya 4. Watumishi Housing Company, dhamana ya uwekezaji katika nyumba.
Ha! Bili kubwa namna hii?
Inabidi ulipe tu mzee, mtoto kishapata matibabu.
Basi itabidi niuze shamba langu.
Na turuhusu wagonjwa kuondoka hapa bila kulipa bili.
Ha! Sasa
Baba, maisha yangu na familia yangu kwa sasa yako mikononi mwa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii, NSSF. Miongoni mwa faida ninazopata ni matibabu bure kwangu na familia yangu.
Uzazi kwangu si janga tena. Kupitia fao la uzazi ninajifungua bure na ninapata pesa ya kumlea mwanangu kutoka NSSF.
Hata mimi nang'ara kutokana na mafao ya pensheni ya uzeeni, na wewe hujachelewa. 20,000 tu kwa mwezi inakufanya uwe mwanachama wa NSSF.
Kidogo nipatacho nachangia NSSF.
Yaani mme wangu, sipati picha mama atakavyofurahi tukifika huko nyumbani.
Na hivi niliahidi nitampelekea mama zawadi ya godoro Dodoma Asili. Yaani atafurahi kweli.
Baba, kwani bibi ana godoro lingine?
Ah, mwanangu, bibi yako amekuwa akitumia magodoro tofauti tofauti, lakini bado amekuwa akisumbuliwa na maumivu ya uti wa mgongo. Lakini godoro hili ndio dawa.
Mama naye anapenda raha.
Baba, godoro limeanguka.
Unasema godoro tena? Haya, Mungu wangu.
Pale tembo, Mungu wangu jamani nyie. Sasa tunafanyaje?
Ashaondoka, subiri nilifuate. Alijaribika na uzito wote wa tembo huu.
Jamani, nimemwona baba yenu yule. Nyie godoro je? Mungu wangu baba.
Alijaribika, alijaribika.
Halijaribika.
Magodoro Dodoma Asili ndiyo magodoro pekee yanayozalishwa mkoani Dodoma. Usidanganyike na neno Dodoma tu, bali magodoro Dodoma Asili.
Karibu katika safari ya Dodoma ambayo inapita usiku huu moja kwa moja, ikiwa tumetimiza dakika 2100 toka televisheni yako ya taifa kuanza kurusha vipindi hivi na hatimaye serikali kuhamia hapa Dodoma. Tuko kwenye mandhari ya klabu nzuri kabisa hapa Dodoma inayoitwa Carnival. Kuna sarakasi ya maji nyuma yangu na kadhalika ya vitu kama hivyo. Bila shaka baada ya hapa kazi tu hapa Dodoma kuna sehemu za kupata burudani kwa wale ambao wanahamia hapa mji mkuu. Na kwa usiku huu nashirikiana na waziri ambaye anashughulika na kuihamisha serikali hapa mji mkuu Dodoma, ikitokea mji wa kibiashara wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Jenista Mhagama. Karibu sana hapa studio na shukrani sana na usiku mwema kwako.
Asante Marin, nashukuru. Asante sana.
Kwanza tulitaka kujua Waziri Jenista, hadi sasa serikali imehamia kwa kiasi gani hapa Dodoma?
Marin, kwa kweli tunashukuru azma ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kama ambavyo nimekuwa nikisema mara nyingi, tamko lake kwanza linatokana na ibara namba 151 ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ulipata nia ya Mheshimiwa Rais kwamba serikali yake sasa inahamia hapa Dodoma tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2016 alipowatangazia wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwenye mkutano mkuu. Lakini tarehe 25 mwezi wa 7, siku ya Mashujaa iliyofanyika kitaifa hapa Dodoma, Aliweka msisitizo wa azma yake ya kuhamisha serikali ya awamu ya tano awamu kwa awamu mpaka mwaka 2020 iwe tayari imeshahamia hapa Dodoma. Marini, ninafurahi kukuambia kwamba mpaka sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshahamia Dodoma tayari toka mwezi Septemba mwaka 2016, lakini mawaziri wote wa wizara zote, manaibu mawaziri wote wa wizara zote, makatibu wakuu wote wa wizara zote na manaibu makatibu wakuu wote wa wizara zote, lakini na baadhi ya watumishi wa wizara mbalimbali wote wamekwisha kuhamia Dodoma. Na Marini, shughuli zetu sasa hivi za serikali ziko Dodoma. Wizara zote zina ofisi tayari hapa Dodoma na adresi za wizara zetu zote sasa zimeshabadilishwa. Kwa hiyo serikali sasa iko Dodoma. Marini, tarehe 16 ya mwezi wa tatu tulimshuhudia Mheshimiwa Rais akifyatua tofali la kwanza la ukarabati mkubwa wa ikulu yake pale Chamwino, kuashiria kwamba na yeye yuko njiani na yuko mbioni anakuja Dodoma. Tulishiriki hafla ile mimi na Mheshimiwa Waziri Mkuu na watumishi wa CBA, lakini na viongozi wengine waandamizi wa serikali, na tulishuhudia Mheshimiwa Rais akishiriki kwenye zoezi la ufyatuaji wa matofali kwa ajili ya kukarabati ikulu yake ambayo anaendelea kumwenzi marehemu baba wa taifa, ndiye aliyejenga ikulu ile ya pale Chamwino, ataendelea na yeye kukaa pale Chamwino. Kwa hiyo kwa kweli tumehamia na tunaendelea kujipanga kama tulivyosema, tutakwenda awamu kwa awamu mpaka mwaka 2020 watumishi wote watakuwa tayari wako Dodoma na tutakuwa tumemaliza zoezi hili la kuihamishia serikali hapa Dodoma.
Tumeshuhudia awamu ya kwanza ambayo imekwenda kasi sana. Sasa hivi tunasubiri budget katika bunge linaloanza kesho kutwa, na wewe ni waziri unaoshughulika na hali hiyo. Hebu tueleze picture halisi.
Tutapata picha vizuri zaidi bajeti zitakapokuwa zinapitishwa, fungu moja na fungu jingine, wizara moja na nyingine. Lakini tumekubaliana kwamba ndani ya utaratibu ule ule wa serikali tutaendelea kuona ni namna gani njia nzuri ya kufanya zoezi hili liendelee na lisikwame. Kwa hiyo aidha tutabajeti bajeti hizo kwenye wizara ama tutaweka kwenye mfuko mkuu wa serikali kama tulivyofanya sasa hivi, kuona namna gani sasa labda fedha zinaweza zikakaa kwenye mfuko mkuu wa serikali ama zikakaa kwenye wizara, na kila wizara ikaeleza mahitaji yake ni nini awamu kwa awamu. Lakini ninachotaka kuhakikishia tu Watanzania ni kwamba tumejipanga. Tumejipanga na kadiri tunavyokwenda huko mbele, kila mwaka tutakuwa tunahakikisha kwamba tunakuwa na fedha ambayo itahakikisha kwamba watumishi wanahamia Dodoma na hakutakuwa na shida yoyote. Kwa hiyo jambo jingine kubwa nimekuwa nikizungumza mara nyingi ni kuendelea kuwapa matumaini watumishi wa serikali kwamba miundombinu ambayo itakuwa ni rafiki kwa ajili ya wao kufanya shughuli za serikali hapa imeendelea kuwa ni kipaumbele cha serikali. Masuala ya makazi, huduma za jamii, barabara, shule, zahanati, hospitali, masoko, uwepo wa vyakula na huduma nyingine zote, serikali hayo pia inayangalia kwa jicho la umuhimu wake mkubwa sana, kusudi watumishi watakapohamia hapa shughuli zote ziwe ziko sawasawa, kusiwe na matatizo yoyote. Na Marini tunaendelea vizuri kwa kweli, hatujapata tatizo lolote kubwa la kimsingi ambalo labda wale waliokwisha kuwa wamehamia Dodoma labda wamesumbuka kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tuwaombe tu wenzetu wakazi wa mji huu wa Dodoma waendelee kuchukua kwamba ugeni huu wa kitaifa ni wa kwao na watoe ushirikiano wa kutosha ili maisha ya watumishi wa serikali yaendelee kuwa maisha yale walioyazoea, na ikiwezekana waonje mabadiliko fulani ambayo yanaweza kuwafanya na wao wakabadilika kimtizamo, kiutendaji kazi ndani ya serikali, lakini vile vile wakapata nafasi na fursa ya kujiendeleza zaidi kwa namna moja ama nyingine. Kuna chuo kikuu cha UDOM, inaweza kuwa pia ni opportunity nzuri kwao kuweza kuwa karibu na chuo kikuu cha UDOM wakajiendeleza, na tuna vyuo vikuu vingine vingi hapa. Kwa hiyo tunataka tutumie huu mji wa Dodoma sasa kama fursa pia ya pamoja na kuihamishia serikali hapa Dodoma, pamoja na kufungua uchumi wa nchi yetu kwenye mikoa ya jirani na hapa makao makuu ya nchi, lakini hata wale watumishi watakaokuja hapa waone kwamba ni fursa nyingine ya ziada kwao kuitumia nafasi hii kwa maendeleo yao binafsi.
Naam, hii ni safari ya Dodoma tukipita hivi sasa majira yaliyokuwa sawa kati ya mji mkuu wa kisiasa wa Tanzania hapa Dodoma na mji mkuu wa kibiashara wa Tanzania Dar es Salaam. Mheshimiwa, watu wanasema maisha yamepanda sana hapa Dodoma kwa haraka.
Ni lazima ulitegemee. Hizo ni hesabu za kiuchumi na ni mfumo wa maisha mahali popote. Mara nyingi mahali popote watu wamekuwa wakichukua fursa iliyopo, basi wakafanya mambo fulani na wakatumia jambo ambalo labda limefika kwao kama ni fursa ya kufanya kitu ambacho kitaweza kuwasaidia. Ni sawa Marin, kama unakuwa na mkutano mkubwa labda pale Arusha, unaona watu wanatumia fursa ya mkutano ule mkubwa. Sema labda mashirika yetu ya hifadhi ya jamii yanakuwa na mkutano mkubwa pale Arusha, utaona wananchi wanatumia fursa ile, watakaribia kwenye maeneo ya mkutano, watauza nguo, watauza vyakula, watauza nini, watafanya kila kitu. Na ndio maana nimesema hapo mwanzoni kwamba tunachotakiwa kuwaomba wananchi wa Dodoma, pamoja na kutumia fursa nzuri ya uwepo wa serikali hapa, lakini wasisababishe maisha ya mji huu wa Dodoma kupanda, kwa sababu Dar es Salaam ilikuwa ni fursa ya mji wa kibiashara, lakini maisha yalibakia kuwa ni ya kawaida. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hata hapa Dodoma uwe ni wito wetu kwa wanadodoma, wasichukulie kama hiyo fursa sasa ni ya kujilimbikizia faida mara tatu mara nne zaidi. Wanaweza wakatengeneza faida nzuri tu kwa hali ya kawaida, lakini sio labda kwa nia ya kutaka faida kubwa kwa haraka mno na nini. Watawafanya watumishi wanaokuja hapa wasiwaone wananchi wa Dodoma kama ni wenzao katika jambo hili la kuleta maendeleo, lakini pia la kuifanya serikali yetu ihamie hapa Dodoma. Na mfano mmoja tu ni kwamba kama nyumba zitapanda bei, watumishi watajenga za kwao. Kwa hiyo wakijenga za kwao, hizo nyumba ambazo ni za wanadodoma hazitakuwa na wakazi tena wa kwenda kupanga. Kwa hiyo lazima watizame hizi hesabu za kiuchumi, wacheze nazo kwa namna moja ama nyingine, na kuyafanya maisha hapa Dodoma yawe ni maisha ya kawaida, lakini yanayowapa fursa wana Dodoma, lakini anawapa fursa watumishi wa serikali kujisikia kwamba wapo katika mji ambao wanaweza wakafanya kazi bila kupata shida yoyote.
Naam, tuko Dodoma kwa sasa na serikali tayari iko Dodoma. Neno lako nini kwa Watanzania?
Ninaomba Watanzania waendelee kumuunga mkono rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, makamu wa rais Mama Samia Suluhu, lakini vile vile waziri mkuu Kassim Majaliwa. Hao wote wanaongoza azma hii ya serikali kuhakikisha tunahamia hapa Dodoma. Kama nilivyosema, mwaka 2020 tuwe tumeshafika hapa Dodoma. Lakini tunachotakiwa ni kupata uungwaji mkono wa kutosha kutoka kwa Watanzania wote. Na nirudie kusema kwamba faida ya serikali kuwa hapa Dodoma si ya Wanadodoma tu, ni faida kwa wananchi wote wa Tanzania. Tumesema Dodoma ni makao makuu, tuseme ni katikati ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo waone hiyo fursa nyingine ya kutumia umbali mfupi kutoka maeneo ya mikoani ya mbali, kaskazini, kusini, magharibi na kwingineko, kufika makao makuu ya nchi kwa shida mbalimbali. Na Marini, nimegundua jambo moja toka serikali ilipohamia hapa Dodoma. Kwa mfano sisi ofisi ya Waziri Mkuu, wananchi wenye matatizo ambao wangependa kupata ushauri, sisi kwenye ofisi ya Waziri Mkuu kuna dirisha la kuhudumia matatizo ya wananchi mbalimbali kutoka maeneo yote ya nchi ya Tanzania. Nimegundua kwamba ongezeko la watu limekuwa kubwa sana baada ya serikali kuhamia hapa Dodoma. Wengi wana matatizo ambayo wanafikiri ofisi ya Waziri Mkuu inaweza ikawasaidia. Ilikuwa ni mbali sana kwenda Dar es Salaam. Lakini toka tumekuja hapa Dodoma nimegundua kwamba ile register yetu ya kuangalia nani waliokuja Dodoma kwa ajili ya kuwasiliana na ofisi ya Waziri Mkuu, kuleta kero mbalimbali, kupatiwa ushauri mbalimbali imezidi kuongezeka. Kwa nini imeongezeka? Nimegundua kwamba umbali kutoka kwenye maeneo ya mikoa kama kutoka Kagera kuja Dodoma umepungua, ule umbali wa kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo mtu ana uwezo wa kuja. Lakini watu wanaotoka Rungwe, wanaotoka Chunya, wanaotoka Songea, wanaotoka Mtwara, unaona kabisa kwamba ile orodha yetu ni kipimo kingine, kumbe Dodoma panafikika kwa urahisi kuliko ilivyokuwa Dar es Salaam. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, basi kuna kila haja, ukiacha zile sababu nyingine za kiuchumi za maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu kama mapato ya kodi yataendelea kuongezeka hapa Dodoma, faida yake si kwa wanadodoma tu. Tutajenga barabara katika mikoa yote, tutaboresha huduma za afya katika mikoa yote, tutaboresha huduma za umeme katika mikoa yote, tutaboresha huduma za elimu katika mikoa yote. Kwa Kwa hiyo faida hii ni ya nchi nzima. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania waendelee kuunga mkono ajenda hii nzito na mahususi iliyoanzishwa, iliyoasisiwa na marehemu Baba wa Taifa, lakini inasimamiwa kwa nguvu na Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa awamu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5. Ni azma njema na ni azma kwa kweli ya kwenda kuleta mabadiliko makubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini Marini, niseme tu kwamba niwapongeze sana na nyie TBC. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa ya kuwahabarisha Watanzania. Fanya kazi kubwa nzuri sana, nikupongeze sana Marini na timu yako. Mmefanya kazi nzuri sana. Tuwapongeze pia wenyeji wetu, mkuu wa wilaya ya Dodoma, mkuu wa mkoa wa Dodoma, lakini na timu nzima. Tuwapongeze vijana wetu wa CDA. Si jambo dogo hili, ni jambo kubwa, lakini tunakwenda nalo vizuri na tunaamini kwa baraka za Mwenyezi Mungu, kwa maombi ya Watanzania wote, basi azma hii itatimia na kila mtu atafurahia kuona azma hii imetimia.
Kila mtu atafurahia azma hii kutimia. Tunatangaza kutoka katika moja ya mgahawa mkubwa kabisa hapa mji mkuu Dodoma, wanaita Dodoma Carnival, ambapo fursa za maakuli, vinywaji vinapatikana hasa baada ya wakati wa kazi katika zama za hapa kazi tu. Baadaye kidogo Mheshimiwa Waziri atakuwa ndani akijumuika na familia ya kikosi cha TBC ambacho kinahamisha serikali hapa kuja hapa Dodoma, katika ile kinachoitwa kutimia kwa dakika ya 2100 ya kuhamisha serikali Dodoma, ikiwa tayari serikali karibu yote ya awamu ya 5 imekwisha ripoti hapa mji mkuu. Ni baadaye kidogo
Oh, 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 yeah. Ay, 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 oh, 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 oh. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe.
tukihusika na kuhamisha serikali kuja hapa mjini Dodoma. Wale wa kulia kwangu na kushoto, naomba tutajumuika kwa pamoja katika hafla hii fupi ambayo tunamleta kwenu waziri anayehusika na kuhamisha serikali kuja hapa Dodoma, Waziri Jenista Mhagama. Punde hivi ataingia. Karibuni sana, tunaomba kidogo tusimame, tupate makofi kidogo, wimbo wa Dodoma na uomba. Na Waziri Jenista anapokelewa hapa na mkuu wa wilaya Dodoma Christina Ndeme na naibu waziri wake tunasema. Wanachukua nafasi sasa ya kutulia katika nafsi zao hapa katika mkahawa huu wa Carnival. Naomba na sisi tukae, mziki wa Dodoma uendelee taratibu kabisa ukitusindikiza hapa.
Yeah. Ay, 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 oh, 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 oh. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu.
Jenista Mhagama, tunasema asante sana kwa kuona umuhimu wa kuwa waziri wa kwanza kuhamia katika mji mkuu wa nchi ambao Dr. John Joseph Pombe Magufuli ameuona kuwa mji mkuu wa Dodoma. Tunasema asante pia kwa Mheshimiwa mbunge wa Dodoma mjini, Mheshimiwa Anthony Mavunde, mkurugenzi mkuu na mkuu wa wilaya ya manispaa ya Dodoma, kwa kuona umuhimu wa kutoa fursa kwa wana Dodoma kuwa wa kwanza kwa ajili ya kuinvest katika Dodoma. Dodoma imekuwa mpya. Dodoma ya sasa si Dodoma ya zamani. Tunatoa fursa kwa wana Dodoma wote kama sisi tulivyo Dodoma Carnival kuwa wa kwanza kukimbilia fursa zilizopo Dodoma, kuwakaribisha wageni wote.
Tunakaribisha wageni kutoka Morena, Shabibi, tunakaribisha wageni kutoka Nashera na wageni wote kutoka pande zote nchini, mikoa yote kukaribia Dodoma. Na katika kikubwa ambacho Dodoma Carnival tumekiona ni kuwa wa kwanza kukaribisha wageni wote. Ukishuka stendi kuu ya Dodoma, ukishuka Jamatini, popote pale karibia Dodoma Carnival. Tunasema asante kwa Mheshimiwa Waziri, tunasema asante kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuona umuhimu wa kuhamia Dodoma. Na pia tunasema asante kwa Waziri Mkuu Dr. Majaliwa kwa kusema lazima tuhamie Dodoma. Tunasema asante pia kwa wananchi wote na wafanyakazi wote wa serikali, kuanzia makatibu wakuu wa wizara zote, manaibu katibu wakuu wa wizara zote, kwa kusema wao ndio takuwa awamu ya kwanza ya kuhamia Dodoma. Karibuni sana Dodoma Carnival. Tupo tayari kwa wageni wote wa low class, service class na high class. Tunapokea wateja wote wa kawaida, wa kati na wa juu kabisa. Ukiwa kama waziri Dr. Mhagama, labda kama ulikuwa hujui, tuna VIP lounge ambazo si lazima ufanyie kikao chako ofisini kwako. Pia tunaweza kukaribisha katika VIP zetu ambazo unaweza kukaa wewe kama Dr. Mhagama, unaweza kukaa wewe na Anthony Mavunde, unaweza kukaa wewe na mkuu wa wilaya na mkurugenzi mkuu, nyie wanne mkakaa katika VIP zetu bila disturbance ya mtu yoyote, na ukafanya kikao chako ukatoka bila mtu yoyote kuona kama uko Dodoma Carnival. Kwa hiyo ninapenda kusema asante kwa Marin Hassan Marin. Nilikuwa nafuatilia hichi kipindi mwanzo, nilikuwa nasema safari ya Dodoma, Marin yuko serious kweli? Naona anaweka Nyerere Square, anaweka sehemu mbalimbali UDOM, lakini mwisho wa siku niliamini kweli ni safari ya Dodoma. Tunakushukuru Marin Hassan Marin, tunashukuru sana sana kwa mchango wako wa kuja Dodoma Carnival. Karibu sana Marin Hassan Marin, karibu Mheshimiwa Waziri na wizara zako na wizara zingine zote na wengine wote watakaopenda kuja Dodoma. Tunajua Dodoma sasa ni mji. Tumekaribisha wageni, tunakaribisha na wenyeji, tunajikaribisha na sisi wenyewe ambao tuko hapa Dodoma. Tunapenda kusema kwa sasa hatuna Dar es Salaam, hakuna Arusha, hakuna Mwanza. Kwa sasa ni Dodoma. Mheshimiwa Rais alisema kwa sasa upende usipende ni. Nakumbuka kwenye ufunguzi na ile ya uhuru alisema leo ni mwisho Dar es Salaam, mwaka ujao ni wote karibuni Dodoma. Dodoma kuna fursa zote. Tukaribie Dodoma, tukaribie Dodoma Carnival. Dodoma Carnival ni best of the all best in the town. Karibuni Dodoma. Tunashukuru Mheshimiwa Waziri, tunashukuru mbunge wetu na naibu waziri. Nampenda sana Anthony Mavunde kwa kuwa ni kijana mwenzangu na ni naibu waziri wa ajira, kazi na vijana. Tunaishi naye vizuri sana hasa hapa Dodoma Carnival. Karibuni wote Dodoma Carnival, karibuni wote. Na Rais Dr. John Pombe Magufuli atakapohamia katika awamu yake ya mwisho hapa Dodoma, tunamkaribisha aje Dodoma Carnival aifungue rasmi. Asanteni sana, asante Marin Hassan Marin na kipindi chako. Safari ya Dodoma sasa imetimia. Karibuni Dodoma Carnival wote. Tunakaribisha na tunasema asante sana wageni wote wote. Asanteni sana.
Namekaribisha wote ndugu wageni waalikwa pamoja na wageni wetu wa Dodoma Carnival. Tunasema karibuni sana Dodoma Carnival. Kwa niaba ya mkurugenzi wa Dodoma Carnival, mimi ni manager wa Dodoma Carnival na mwakilisha mkurugenzi. Karibu sana.
Leo tumetimiza dakika ya 2100 toka kuanza kuihamisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka Dar es Salaam, mji mkuu wa kibiashara, hadi kuja hapa Dodoma, Mji mkuu wa kisiasa wa Tanzania. Waheshimiwa wetu hawa wana dhamana kubwa katika hili. Sisi ni watendaji tu kwa niaba ya shirika lao la utangazaji la taifa. Wana mengi ya kutuambia. Basi kwanza tumsikie angalau kwa itifaki mkurugenzi tu kwa mukhtasari nini anasema kuhusu kutimia kwa dakika 2100 ambazo zimetumiwa na chombo hichi cha taifa kwa ajili ya kuihamisha serikali kuja hapa Dodoma. Mkurugenzi kwanza tafadhali.
Waziri, naibu waziri, mkuu wa wilaya Dodoma mjini, kwanza ningependa kutumia fursa hii kushukuru chombo hiki cha habari TBC, wamefanya kazi kubwa ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika azma yake yote ya kwamba kipindi hiki cha miaka hii iliyobaki mitatu serikali yote ihamie Dodoma. Mheshimiwa Waziri, kwanza niseme tu jambo lingine la pekee kwako. Imezungumzwa hapa, ndio wizara pekee ya kwanza kuhamia Dodoma. Japo mpaka sasa wizara zote zimehamia, kwa maana mawaziri na makatibu wakuu wote wapo hapa Dodoma. Mimi binafsi kwa niaba ya manispaa ya Dodoma, jiji tarajiwa, maana hamwezi kuwa na makao makuu hakuna jiji, na wananchi wa Dodoma, nichukue fursa hii tu kimsingi kuwaeleza wageni wote, Dodoma ni salama. Unapozungumzia Dodoma ndio habari ya Tanzania leo hii. Wale wote wa mikoani, Dar es Salaam sasa ni mkoani, waje makao makuu. Manispaa ya Dodoma, jiji tarajiwa, kazi yake ni kutoa huduma kwa jamii. Ndio kazi yetu, huduma ya afya, elimu, barabara, kwa maana ya miundombinu. Naomba niseme machache tu ili waone kwamba Dodoma tumejipanga. Nianze na huduma ya maji. Wanaosema Dodoma ni kame wanadanganya, si kweli. Dodoma si kame. Wageni mmeona, mmefika hapa mnaoga vizuri, hakuna hata mmoja asiyeoga hapa. Wenzetu DUWASA, mimi ni mjumbe wa bodi ya DUWASA. Tunazalisha kwa siku lita za ujazo milioni 61. Na mahitaji ya wanadodoma, nyinyi mliohamia sasa, ni lita za ujazo milioni 46. Kwa miundombinu tumeshawafikia, tunatoa huduma leo hii kwa matumizi ya lita za ujazo lita takriban milioni 41. Hatujafikia tu hawa watu wa lita za ujazo hizi milioni 5 kwa maana ya miundombinu, lakini bado utaona tuna akiba, yani ya ziada surplus ya maji kwa sasa Dodoma, lita za ujazo milioni 15. Sasa mnasema Dodoma ni kame. Kwa hiyo tumejipanga, lakini tuna mpango mwingine, mpango kabambe ule mradi mkubwa wa Chemba Fakwa. Huu ndio utakao kwenda kwa accommodate wale wote watakao kuja Dodoma, kwa maana wageni, watumishi wa umma na watu wote ambao wanafikiri Dodoma ndio sehemu pekee ya kuishi Tanzania kama makao makuu. Tukienda eneo lingine la afya, tumejipanga. Kuna hospitali pale kubwa ambayo ni Referral Hospital. Tuna hospitali hapa mkoa, na sasa tuna mpango mwingine wa kuhakikisha kituo chetu cha Makole kiwe hospitali ya wilaya ili watu watibiwe vizuri. Kwa hiyo afya iko sawa Dodoma. Lakini vile vile nikienda eneo la usafi Dodoma, mnaona wageni, mnaona kuna skip buckets. Kila kata utaona kuna vyombo vya kutupia taka. Dar es Salaam huvioni hivi na mikoa mingine yote mnaviona hivi. Kwa hiyo na usafi hapa Dodoma tuko vizuri. Na ukipandisha kule tuna dampo la kisasa kule Chidaya, sanitary landfill dump. Tukimaliza seli zote zile mbili, mtakaa hapa Dodoma miaka 20, hakuna tatizo la wapi tunatupa taka. Sasa mnapokuja Dodoma mje, kuna fursa mbalimbali za wawekezaji, viwanda. Wenzetu CDA wanagawa viwanja kwa ajili ya watu ambao wanataka kuweka viwanda vyao. Na ndio kauli mbiu ya serikali hii kwamba tunataka iwe Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo tunakaribisha wageni wote, wawekezaji, mahoteli bado mjenge, tunahitaji mahoteli hapa. Mheshimiwa Waziri, wageni wengi wanakuja, hoteli tulizo nazo bado hazitoshi. Kwa hiyo wanakuja kuwekeza kwenye mambo ya hoteli waje. Ningependa kusema mengi, lakini kikao hiki Mheshimiwa Waziri cha kwako, nitaonekana mimi sasa na take over sasa katika hii. Naomba kwenye masuala ya itifaki nitakosea na hatimaye unaweza kuniwajibisha. Naomba niseme tu ndugu zangu tuliojumuika hapa tumejipanga. Mheshimiwa Rais anaposema tunahamia Dodoma hakuna mzaha, na kwa bahati nzuri akisema sisi wasaidizi wake ni agizo.
Nyinyi mmeona mkurugenzi, tumefika hapa, tumeanza kufanya kazi na mambo mnayaona, tunatoa huduma bora na wananchi wa Dodoma iwe fursa kwao. Naomba nimalize kwa kusema mwanafalsafa mmoja anaitwa Louis Pasteur alisema, chances favors only prepared mind. Fursa zinafuata mawazo au fikra zilizokuwa tayari. Ninaomba nihamasishe wana Dodoma hawa wenyeji, changamkeni fursa, isije wageni wakatupola. Hatukatazi wageni, lakini sisi kwanza na wageni mje baadaye. Asante sana.
Watumishi Housing Company wanakuletea makazi bora na ya kisasa Geza Ulole Residence Kigamboni jijini Dar es Salaam, kilomita 17 kutoka feri na kilomita 15 kutoka daraja jipya la Kigamboni. Mradi wa Geza Ulole Residence una nyumba za kisasa za maghorofa na nyumba zinazojitegemea zikiwa na vyumba viwili hadi vitatu vya kulala, huku zikiwa na vitu vyote vya muhimu ndani kama sebule kubwa, sehemu ya kulia chakula, jiko, store, chumba cha kujitegemea yani master bedroom. Nyumba zipo pembezoni mwa barabara na dakika 5 kutoka bahari ya Hindi. Bei ya nyumba ni kuanzia milioni 33 tu. Unasubiri nini mtumishi? Miliki nyumba yako leo kwa kulipa kidogo kidogo kwa mkopo nafuu wa muda mrefu hadi miaka 25. Kupata nyumba, chukua fomu katika ofisi za Watumishi Housing Company zilizopo jengo la Golden Jubilee Tower, ghorofa ya 4. Watumishi Housing Company, dhamana ya uwekezaji katika nyumba.
Ha! Bili kubwa namna hii?
Inabidi ulipe tu mzee, mtoto kishapata matibabu.
Basi itabidi niuze shamba langu.
Na turuhusu wagonjwa kuondoka hapa bila kulipa bili.
Ha! Sasa.
Baba, maisha yangu na familia yangu kwa sasa yako mikononi mwa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF. Miongoni mwa faida ninazopata ni matibabu bure kwangu na familia yangu.
Uzazi kwangu si janga tena. Kupitia fao la uzazi ninajifungua bure na ninapata pesa ya kumlea mwanangu kutoka NSSF.
Hata mimi nang'ara kutokana na mafao ya pensheni ya uzeeni, na wewe hujachelewa. 20,000 tu kwa mwezi inakufanya uwe mwanachama wa NSSF.
Kidogo nipatacho nachangia NSSF.
Kwa kweli toka tumeanza shughuli hii ya kuhamisha serikali kutoka pale Dar es Salaam kupitia mkondo huu wa habari, tuna vipindi 35 ambavyo tayari tumepita hewani, Mheshimiwa Waziri. Na vipindi hivi katika mkondo wa mwanzo, kwa msisitizo wa Mheshimiwa Rais na Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu kwa mashirikiano ya karibu na watu mithili yako wewe, tulikuwa tunarusha mara 3 kwa wiki kwanza, kwa kuhamasisha kwa mara ya kwanza. Lakini baadaye watu wakaanza kuzoea vizuri Dodoma, tukawa tunakwenda mara 2 kwa wiki. Kwa hivyo vipindi 35 vya 1 hour kila moja, hebu fikiria mara 35. Mchango wa televisheni hii ya taifa kwa kiasi gani katika kuona kwamba jukumu, azma na nia ya serikali kuhamia Dodoma inatekelezwa. Lakini katika kutekeleza shughuli hii yote ya vipindi hivi 35, mtu muhimu kwetu kuliko wengi kwa umuhimu wake alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Dodoma. Ameshirikiana na sisi kwa hali na mali katika kufanikisha ujio wa serikali hapa Dodoma. Matangazo yetu yende katika hali ya muktadha wa maneno ya rais ya kwamba Dodoma ndio penyewe. Kwa hivyo sina budi nimpe dada yangu Christina Ndeme azungumze chochote usiku huu hapa Carnival. Karibu sana.
Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Waziri na mbunge wetu wa jimbo letu la Dodoma, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Manispaa yetu ya Dodoma au kwa maana nyingine jiji lijalo tunayotegemea, ndugu zangu wana Dodoma mlioko hapa, habari za jioni. Hongereni kwa kuja Carnival. Ndugu zangu, mimi nianze kwa kusema tu kwanza nitoe pongezi zangu nyingi kwa shirika la utangazaji la TBC, Timu nzima ya Safari ya Dodoma na familia nzima ya TBC, hasa kwa kupata wazo la kuanzisha kipindi hiki cha Safari ya Dodoma. Kipindi hiki tangu kilivyoanzishwa, Dodoma yetu sasa inajulikana Tanzania nzima na nje ya Tanzania kwa kupitia kipindi hiki cha Safari ya Dodoma, kiasi ambacho sasa Dodoma inafahamika kwa uzuri kabisa kwa mwananchi mmoja mmoja na katika familia zote ikiwemo wanadodoma wenyewe. Tunawashukuru sana TBC. Lakini vile vile nichukue fursa hii NHC, mabasi kampuni ya Shabiby, tunawashukuru sana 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 kwa michango yenu ambayo kwa kujitolea kwenu kuwadhamini hawa hii kipindi cha Safari ya Dodoma, Watanzania wameifahamu Dodoma. Basi si vibaya nikichukua fursa hii sasa tunapoelekea awamu ya pili kuwaomba watu wote, mtu yoyote mwenye mapenzi mema kujitokeza kuendelea kudhamini kipindi hiki ili Watanzania waendelee kuhabarishwa na kuifahamu dhana nzima ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli ya kuhamia Dodoma inafanikiwa. Hivyo ndugu zangu, ninawaomba watu wote wenye mapenzi mema tuendelee kusapoti kipindi hiki Safari ya Dodoma ili Watanzania waendelee kupata habari mbalimbali zinazohusu azma ya serikali kuhamia Dodoma. Ndugu zangu, nichukue fursa hii kwanza sasa hivi kusema tu kwamba sasa serikali imekwisha hamia Dodoma ikiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tangu ilipotangazwa waziri wa kwanza kuhamia Dodoma alikuwa ni Mheshimiwa Jenista Mhagama ambaye tunaye hapa. Kwa upande wa mawaziri ndio aliyeongoza msafara huo. Lakini hivi tunavyoongea tayari mawaziri wameshafika hapa, manaibu mawaziri na makatibu wakuu. Mimi niseme tu karibuni sana Dodoma wote. Na wale ambao hamjafika Dodoma, karibuni sana. Sisi Dodoma tumejipanga kuhakikisha kwamba shughuli zinakwenda salama ndani ya wilaya ya Dodoma. Lakini niwaambie tu ndugu zangu wote ambao mnakuja Dodoma, Dodoma hapa ni kazi tu na si vinginevyo. Njooni Dodoma tufanye kazi. Sisi wana Dodoma tunafanya kazi. Kazi hizi tunafanya ni kwa mujibu wa maslahi ya taifa letu. Njooni tujenge Dodoma yetu, tujenge nchi yetu. Na vile vile niwahakikishie tu kwamba wageni wote mnaokuja Dodoma, huduma zote mtazipata. Huduma zote ziko vizuri, tumejipanga, hamtopata shida Dodoma. Lakini vile vile niwahakikishie nikiwa kama msimamizi wa shughuli zote za serikali ndani ya wilaya ya Dodoma, niwahakikishie na msimamizi wa ulinzi na usalama, Dodoma ni salama. Dodoma ni salama na hakuna tatizo. Mtatembea salama, mtakula salama, mtafanya kazi salama. Hivyo karibuni wote Dodoma. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba azima ya serikali inafanikiwa. Karibuni tuchape kazi Dodoma. Hapa ni kazi tu.
Hatuna budi kumtaja hadharani Mheshimiwa kwako Mheshimiwa Shabiby, ambaye kwa kweli anatoa mabasi yake kwa usafiri wa bure kabisa kwa timu ya Safari ya Dodoma kuingia na kutoka Dodoma kwa kila wiki kufanya baadhi ya mambo haya pindi tukiitwa na nyinyi waheshimiwa kufanya shughuli muhimu.
Shabiby tumekuwa wadau wa Safari ya Dodoma toka imeanza kipindi cha kwanza. Mimi kwa niaba ya mkurugenzi Shabiby nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kuamua kwa dhati kuhamia yeye na serikali yake Dodoma.
Safari ya Dodoma imeanza kutajwa muda mrefu, lakini serikali ya awamu ya tano imeamua kwa dhati na kwa vitendo, sio maneno tu. Serikali ya awamu ya tano imeweka brabra pembeni, imeamua kuhamia Dodoma kwa vitendo. Sasa kwa niaba ya mkurugenzi wa kampuni ya mabasi ya Shabiby, ninaomba kutoa pongezi zangu kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi nzuri anayoifanya. Serikali yake kuhamia Dodoma, sisi wakazi wa Dodoma ni neema, kwa sababu fursa nyingi kama wafanyabiashara tunazipata. Lakini Shabiby tumejipanga. Unajua hata nyumbani unapopata wageni wengi lazima uanze kuangalia sufuria ulokuwa nalo. Kwa Shabiby tumejipanga kuhakikisha kwamba usafiri Dodoma usiwe tabu kwa sababu ya wageni wanaohamia Dodoma. Tumeendelea kuagiza mabasi mengi na ya kisasa ili kuhakikisha watu wote wanaohamia Dodoma wanapata usafiri wa uhakika na kutanua njia mbalimbali ambazo tulikuwa hatuendi. Hii yote ni kurahisisha usafiri. Sasa hivi Shabiby tutakwenda mpaka Musoma, tutakwenda mpaka Songea kwa Mheshimiwa Jenista. Kwa hiyo tumejipanga kweli kweli, tutakwenda mpaka Sumbawanga, tutakwenda mpaka Bukoba. Kwa hiyo ni fursa ambazo zimeletwa na serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli.
Ile kazi nzuri iliyofanywa na watangulizi wake anakuja kuikamilisha, na leo tunashuhudia Dodoma kuwa makao makuu ya nchi kwa maana ya shughuli za serikali zinaratibiwa kutokea Dodoma kivitendo. Ni heshima kubwa sana, na nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Aliyasema haya tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2015 wakati akiwaomba kura wananchi wa Dodoma. Aliahidi ya kwamba ataisimamia ilani ya uchaguzi, na leo tunaona matunda ya usimamizi wake madhubuti. Lakini kupitia juhudi zote hizo ndio imefanikisha uwepo wa kipindi hichi ambacho na chenyewe leo kinatimiza dakika 2100. Nichukue fursa hii kukushukuruni sana ndugu zetu wa shirika la utangazaji wa taifa TBC, mkiongozwa na Marin pamoja na timu yako yote kwa kazi kubwa mlioifanya ya kuhabarisha umma wa Tanzania juu ya Dodoma, fursa mbalimbali za Dodoma na kuifanya Dodoma kufahamika ndani na nje ya nchi. Mmefanya kazi kubwa sana, na leo tunachukua fursa hii kuwapongezeni sana kwa kazi kubwa mlioifanya, na tunatumai kabisa kupitia elimu mlioitoa, kupitia matangazo yenu, leo mmeiweka Dodoma katika sura ya kimataifa na mmeifanya Dodoma kila mtu aifahamu, lakini vile vile mmeifanya Dodoma ifahamike kwa fursa mbalimbali na huduma mbalimbali ambazo zinapatikana ndani ya Dodoma. Kwa hiyo leo tunawashukuruni sana na kuwapongezeni sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya.
Ndugu zangu, dakika 2100 sio mchezo. Dakika 2100 ukizihesabu kwa matukio mengine unaweza ukakuta kwamba matukio hayo yalikuwa ni machache sana. Lakini Marini ametuonyesha hapa dakika 2100 serikali hii imeweza kufanya mambo makubwa yakionyeshwa na televisheni yetu ya taifa TBC. Dakika 2100 serikali imeweza kuhama kwa asilimia kubwa, tena viongozi wakubwa kutoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma. Ni jambo la kumshukuru Mungu na ni jambo la kuwapongeza sana wenzetu wa TBC kwa kazi hiyo nzuri na njema walioifanya. Na niwapongeze wadau wengine wote ambao wamekuwa wakishirikiana na TBC kuhakikisha kwamba TBC inaendelea kutuweka katika mazingira ya kuelewa kila jambo linaloendelea kwenye safari yetu ya kuja Dodoma. Nimalizie kwa kuwashukuru sana wadau wote, niwaombe sekta binafsi, Niwaombe Watanzania wote tushirikiane kwa pamoja. Dodoma ndio penyewe. Dodoma makao makuu ya nchi. Dodoma ni uchumi wa taifa letu la Tanzania. Dodoma ni maendeleo ya kila Mtanzania kwa faida ya Tanzania yetu. Tuwe wazalendo, tujivunie jambo hili, tuliunge mkono jambo hili kwa nguvu zetu zote bila kuona aibu sana wakati wowote. Kila Mtanzania aunge mkono safari ya serikali ya awamu ya tano kuelekea Dodoma, makao makuu ya nchi ya Dodoma. Niwashukuru washiriki wote katika chakula cha jioni ya leo. Niwashukuru sana wenyeji wetu, wadau wote ambao wametupa ushirikiano, viongozi wote ambao mmeshiriki kwenye chakula hiki cha jioni. Ninawashukuru sana TBC, niwashukuru wote wale ambao wamepata nafasi ya kuwa nasi hapa jioni ya leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na hakika ni mama kwa kweli ambaye hata sisi safari ya Dodoma amekuwa akitulea vizuri sana. Tunapitisha matangazo haya kutoka katika ukumbi huu wa Carnival, mmoja mgahawa ambao una taadhima kubwa hapa mji mkuu Dodoma. Mheshimiwa, tunakaribia mwisho kabisa sasa ya shughuli zetu, lakini ningependa kukuambia kitu kimoja. Katika safari hii ya Dodoma kuna wakati ambapo tulifanya kama quiz, na quiz hii tuliuliza kwa Watanzania wote utaje mambo mawili ambayo yananasibika na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli kwa mwezi wa Julai, na mambo mawili mengine yanayonasibika na Rais kwa mwezi wa Oktoba, na hasa kwa kutilia manani kwamba Amiri Jeshi Mkuu ametumia misuli zote katika kuihamisha serikali kutoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma. Na kwa kweli quiz ile ilidhaminiwa na kufadhiliwa kwa karibu sana na watu wa Jubilee Insurance hapa Dodoma. Napenda kukwambia kwa dhati kabisa, na hizi ni salamu ambazo utaweza kuzifikisha hata kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwamba mshindi wa quiz ile alikuwa anatoka shule ya kawaida tu ya serikali pale Iringa vijijini. Ni mdada wa kike anaitwa Fatma, na kwa kweli alijibu sahihi sana kwamba mambo mawili yanayonasibika na rais kwa mwezi wa Julai ni uteuzi wake wa kuchaguliwa kwa mgombea wa kiti cha urais kupitia CCM, na baadaye akachaguliwa katika Julai iliyofuata kuwa mwenyekiti wa taifa wa CCM. Na katika mwezi wa Oktoba, Mheshimiwa Rais alizaliwa tarehe 29 Oktoba 1957, lakini pia akachaguliwa tarehe 25 Oktoba mwaka mmoja uliopita kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo tunakuomba Mheshimiwa, kwa nafasi yako tutengee muda, vazi la kitaifa la mwanafunzi yule wa shule ya serikali tu ya kawaida uje kumvisha wewe. Tutakupa tarehe ili likiwa tayari, maana sasa hivi Jubilee Insurance wanashughulika na hilo vazi la Kiafrika kwa ajili ya huyo mwanafunzi, na wamekubali kumgharamia kwa gharama kutoka Iringa hadi hapa na kumlaza siku moja hapa Dodoma ili uweze kuja kumvisha wewe mwanafunzi huyo, ikiwa ni matunda ya elimu inayotolewa katika shule za serikali hapa nchini Tanzania. Kwa maana hiyo, namuomba mkurugenzi wa Jubilee Insurance tawi la hapa Dodoma aje angalau kukushika mkono, angalau na wewe kumtakia heri tu. Karibu Bwana Haule. Na ndio ambavyo tulikuwa tukipita hapa katika safari ya Dodoma kutoka ukumbi wa Carnival. Labda kwa haraka haraka ningewauliza watu wawili watatu tu wanaonaje huduma za ukumbi. Tafadhali sana, karibu. Unaionaje Carnival?
Kwa kweli iko kwenye kiwango cha ubora wa mji mkuu wa Tanzania.
Kweli eh? Madam, unaonaje Carnival?
Kwa kweli huduma zao ni bora sana na tunawashukuru sana.
Ule umekuwa umepata maakuli hapa Carnival. Hebu tuambie Carnival ina test gani bwana?
Iko safi, kiasili zaidi.
Umekula nini hapa?
Kuku choma.
Mtu wa Shabibi, umekuwa na hotuba refu leo hapa Carnival. Mambo yamekutoka kwa sababu ya msosi, sio?
Carnival sio mchezo. Carnival mambo yao yametulia, msosi wao heavy.
Naona umefuatana na Na ubavu wako umekula nini Carnival?
Nimekula samaki, kwa kweli ni samaki hao ni wazuri sana.
Hebu tumalizie hapa. Nini unafikiri test ya Carnival?
Yeah, Carnival ni vema, inafanya vizuri kama Shabiby tunavyofanya vizuri.
DJ amekuwa akituburudisha na muziki wa mkongwe marehemu Remmy Ongala. Unatazamaje test ya muziki huu na muziki mingi unaopiga hapa Tanzania?
Kule ni mziki mzuri sana, na mziki wa zamani hauwezi kupotea, ni mziki mzuri sana.
Nini unasikia katika mziki huu ambapo husikii katika miziki hii mingine ya kufoka na kadhalika?
Nasikia tuni nzuri, vyombo vinapigwa vizuri, mziki unasikika vizuri, hauna makelele, unatoka vizuri sana.
Chukua kwamba umedumu kwa zaidi ya miaka 25 na ukiupiga wewe kijana una umri wa miaka mingapi?
Mimi sasa hivi na miaka 25.
Kwa hivyo ni uko sawa sawa na umri wa mziki wa Dr. Remi na bado unaufurahia. Asante, na ndio tunavyoaga kwa heri kutoka safari ya Dodoma ambayo tulikuwa tukitangaza kutoka moja kati ya ukumbi wenye taadhima kubwa hapa mjini Dodoma wa Carnival.
Watumishi Housing Company wanakuletea makazi bora na ya kisasa Geza Ulole Residence Kigamboni jijini Dar es Salaam, kilomita 17 kutoka feri na kilomita 15 kutoka daraja jipya la Kigamboni. Mradi wa Geza Ulole Residence una nyumba za kisasa za maghorofa na nyumba zinazojitegemea zikiwa na vyumba viwili hadi vitatu vya kulala, huku zikiwa na vitu vyote vya muhimu ndani kama sebule kubwa, sehemu ya kulia chakula, jiko, store, chumba cha kujitegemea yani master bedroom. Nyumba zipo pembezoni mwa barabara na dakika 5 kutoka bahari ya Hindi. Bei ya nyumba ni kuanzia milioni 33 tu. Unasubiri nini mtumishi? Miliki nyumba yako leo kwa kulipa kidogo kidogo kwa mkopo nafuu wa muda mrefu hadi miaka 25. Kupata nyumba, chukua fomu katika ofisi za Watumishi Housing Company zilizopo jengo la Golden Jubilee Tower, ghorofa ya 4. Watumishi Housing Company, dhamana ya uwekezaji katika nyumba.
Ha! Bili kubwa namna hii?
Inabidi ulipe tu mzee, mtoto kishapata matibabu.
Basi itabidi niuze shamba langu.
Na turuhusu wagonjwa kuondoka hapa bila kulipa bili.
Ha! Sasa.
Baba, maisha yangu na familia yangu kwa sasa yako mikononi mwa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF. Miongoni mwa faida ninazopata ni matibabu bure kwangu na familia yangu.
Uzazi kwangu si janga tena. Kupitia fao la uzazi ninajifungua bure na ninapata pesa ya kumlea mwanangu kutoka NSSF.
Hata mimi nang'ara kutokana na mafao ya pensheni ya uzeeni, na wewe hujachelewa. 20,000 tu kwa mwezi inakufanya uwe mwanachama wa NSSF.
Kidogo nipatacho nachangia NSSF.
Uwanja wa ndege Msalato, Makole, Kilimani, uwanja wa Jamhuri Eriasi, jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, tuliamua wenyewe ya